Minara mingi sana tuliopata. Kuna hawa Tigo, MCI, lakini vile vile tunao kampuni zingine wanaofanya maeneo mengine.
Tofauti tofauti.
Kwa mfano TTCL wapo, Airtel wapo, lakini vile vile wapo na Halotel baadhi ya maeneo. Kwa hivyo ninyi hapo mmepata mtandao mzuri zaidi wa Tigo. Kwa hivyo hongereni sana watu Magawa. Hongereni sana. Mimi nakushukuru sana bwana.
Karibu sana mheshimiwa, tuko pamoja na tunajitahidi kabisa tumalize hii kazi kwa wakati ili watu wa Magawa wanufaike.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru.
Tuna katika wilaya yako, katika jimbo lako tuna site tano, miradi mitano.
Ndio.
Tuna site inaitwa Bupu, tunao nyingine inaitwa Magawa ndio hii, kuna nyingine inaitwa Oyoyo na Mkuranga, Kiparang'anda, ziko tano na zote tunategemea mwisho wa mwezi huu zitakwisha.
Sawa kabisa. Ndio. Sawa kabisa. Kiparangana. Ndio. Sawa.
Na hii site ya hapa Magawa pia tunajitahidi kabisa.
Ndio. MCI sio eh? Sawa, sawa.
MCI tarehe 25 mpaka tarehe 30 tutakuwa tumeshamaliza katika ujenzi.
Okay.
Hii tawa ina urefu wa mita 50.
Ipi kati ya hiyo ni ya milioni 120?
Zote ukizibudget kwa hii hapa nayo pia ina budget kama hiyo. 120 pamoja na Kiparang'anda kule Mkuranga pia ina budget inafanana fanana na Bupu.
120, sawa. Ndio, na Bupu. Sawa.
Kwa hiyo around budget inafanana kama 150 around kitu kama hicho.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo tunajitahidi sana tufanye mpango mwisho wa mwezi huu tarehe 25 hivi mpaka tarehe 30 tutakuwa tumemaliza kabisa na kuiwasha around kwa sababu ya corona ilituchelewesha pia na vifaa, kwa sababu vifaa vingi vinatoka nje ya nchi.
Mtakuwa mmekamilika. Kwa hivyo mlichelewa kwa sababu ya ile corona. Vinatoka nje. Yes.
Na corona ilikuwa sasa tunashindwa kufanya shipment kutoka China labda kuleta hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana corona imetuchelewesha, lakini sasa tumeshaanza nayo na katika jimbo la Mkuranga mwisho wa mwezi huu site tano zote tunamaliza.
Yes. Na site tano zinakamilika.
Bupu, Magawa, Oyoyo, Mkuranga, nini Kiparang'anda, na nyingine tu Mkuranga.
Yes.
Nini?
Nimewapa nafasi wote mkanieleza na kunikumbusha juu ya maendeleo ya wilaya yetu ya Mkuranga. Wenye shida ya korosho waliniambia juu ya salfa. Wenye shida ya korosho waliniambia juu ya madeni wanayoyadai. Wenye shida ya korosho waliniambia juu ya maghala. Wenye shida ya umeme walinihimiza kuhakikisha umeme unaingia Magawa, hakuna aliyekuwa muoga. Wenye shida ya barabara waliniambia, Abdalla, shughulikia barabara, ukiiacha barabara utatutia ugomvi na usitafute mchawi. Wenye shida ya mawasiliano walinieleza, Abdalla, hakikisha mawasiliano yanapatikana Magawa. Ukiacha kufanya hivyo usiende kwa waganga, maana hawatakugangua. Mchawi ni wewe mwenyewe na mganga ni wewe mwenyewe.
Leo nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa na taadhima na kwa unyenyekevu, ninaomba kura kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kura zote za ndio kata hii ya Msonga ziende kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli 2184. Si ndivyo msuko hivyo? Zote kwa Dr. Magufuli. Kura zote za ndio kwangu mimi mtumishi wenu, kijana wenu Abdallah Ulega 2184 zote. Kura zote za ndio kwa huyo mdogo wangu Msuko awe diwani wa kata ya Msonga, zote 2184 zote za ndio. Kura zote za ndio ziende kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Sangasanga, kwa nini nasema haya? Nasema haya tayari mengi yamesha kusemwa, na mimi nimeambiwa mwali, ila nimepewa nafasi ya kusema kiasi. Ninyi mnanijua mimi Abdalla vyema, sina haja ya kujieleza sana. Watu wote nyie mnaujua moyo wangu, mnajua tabia yangu, mnajua ukweli na uongo wangu. Ninyi wazazi wangu wa hapa Sangasanga, toka mara ya mwanzo mliponipokea mkaniombea dua usiku wa manane, sijasahau mie mpaka hii leo. Hamjawahi kunitupa na mimi sijawahi kuwatupeni hata siku moja.
Kwa heshima kubwa na taadhima, na waombeni ndugu zangu wa Msonga, kichagueni Chama cha Mapinduzi. Ninajua shida zenu, chama kinajua matatizo yenu, kuanzia katika swala la elimu, kuja katika swala la nishati ya umeme, kuja katika jambo muhimu na la msingi la barabara. Yote chama na mimi kijana wenu ninayajua.
Peni kura Msuko ili tuje kuunganisha combination na Mheshimiwa Ulega, Mheshimiwa Magufuli na Msuko. Tusichanganye wali ukaweka mboga pengine bamia. Ukileta mpinzani maana yake umeweka mboga bamia. Ukichagua CCM faida yake sawasawa, deni umemkopesha mtu tajiri, wakati wote ukifiwa, ukitaka mazikoni, ukitaka kwenda msibani, ukaenda kumgongea mwenye duka, atakupa ile ambayo uliomkopesha. Kumpa chama cha upinzani sawasawa na deni lako umemkopesha mtu ambaye halitabani, wanengee kwa sababu mbala ulobia. Sasa ukikwama umemkopesha mtu halitabani, sidhani kama itakusaidia katika shughuli zako ambazo unazokuhitaji.
Tumejenga nyumba mbili za sekondari na tukafungua, tumejenga nyumba mbili za shule ya msingi tukafungua, tumekarabati madarasa Miteza tukamaliza, tukajenga jipya na tukaenda Mingombe tukamaliza. Mwaka huu tulikuwa tunajipanga na zahanati katika kila kijiji. CCM oyee! Hizo zote ni mbio na jitihada za ndugu yetu Abdallah Hamisi Ulega pamoja na jemedari wetu aliyokuwa kipindi hiko ndugu yetu Juma Abedi akiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Sasa leo mkifanya makosa, ndugu zangu wa Sangasanga, eda alotukuta njia nne itakuja kukuteni. Nimekuonesheni mfano mfupi tu wa mpira. Sasa wewe panga wachezaji 11 na mchezaji mmoja akashinde, hiyo ngumu hiyo. Ikifika siku muangalie Msuko, weka tiki. Angalia Abdallah Ulega, weka tiki. Angalia John Joseph Magufuli, weka tiki. Afu tena njoo iangalie Sangasanga baada ya mwaka mmoja na nusu.
Lakini nilisema na kakaangu atakuja. Nimekuhakikishieni kakaangu, mmemuona mjamuona? Mnanitaka mntaki? Mnataka anyoshe mikono juu. Mbona wengine hamjanyosha, wengine hamtaki? Mama zangu, uchungu wa mwana za sasa. Kijana wenu Msuko Yusufu Msuko, naomba kula ya ndio tarehe 28 mwezi wa 10. Vile vile namwombea kula kakaangu Abdalla Hamisi Ulega. Vile vile namwombea kula rais wangu John Pombe Magufuli. Leo mkisema nampenda Msuko tu bila Abdalla Hamisi Ulega, me kazi ngumu sana ile, nikuhakikishieni. Siwezi kabisa. Kweli mtasema nimempenda Msuko, lakini mpendeni Abdalla Hamisi Ulega, mpendeni John Pombe Magufuli. Tupelekeni madarakani muone tunakuja kukifanya, na hakika sikuangusheni wazee wangu, vijana wangu wa kike na wa kiume, wazee wangu, naombeni kula.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.